Tunatarajia kwenda kushiriki mashindano ya Africa Game pale yatakayofanyika Accra, Ghana mwaka huu katika huu mwezi wa tatu. Lakini kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili jambo kwamba michezo yote inatakiwa pia kupata nafasi ya kushiriki mashindano mbalimbali katika nchi yetu au nje ya nchi yetu. Kwa hiyo hilo tunamshukuru sana, na kama unavyoona tumeshapata vijana hao tunao, na hawa vijana tupo nao takriban sasa ni wiki ya pili na nusu, tupo nao hapa Babati katika mazoezi ambayo tumeanza nayo mpaka sasa hivi tunakwenda mwenendo mzuri. Na kwa nini tumechagua maeneo ya Babati? Babati ni eneo katika ukanda wa juu, altitude zake ziko juu, kwa sababu tunatanua mapafu kwa mchezaji kama maeneo haya na akishuka kwenye maeneo ya chini, kwamba mchezaji anafanya maeneo kama haya na nafasi kubwa ya kufanya vizuri kutokana na mazingira ya hali ya hewa. Kwa hiyo nadhani hapa tupo sehemu sahihi kuhakikisha kwamba vijana wao tunawatrain vizuri, kuhakikisha huko tunakokwenda basi wanaenda kutengeneza kile jambo tuliwafunza wanalifanya vizuri. Na programu yetu ya sasa ya wiki hii iliyobakia ya pili ni programu ya mchepuo, lakini kulikuwa na programu za awali za masaa 6 kwa ajili ya kutengeneza uwezo wa kukaa muda mrefu juu ya baiskeli, lakini pia tumekuja kutengeneza mchepuo, kutengeneza unyumbulifu wa miguu. Tumetoka kwa unyumbulifu wa miguu, tumetengeneza pia kutengeneza power za miguu, tumemaliza. Lakini leo tukawa tunatengeneza maeneo ya attacking, maeneo mbalimbali, iwe kwenye mlima, iwe kwenye flati, kwa ajili kushambulia kwa wakati unapotakiwa kushambulia, ushambulie. Lakini pia kama mchezaji unataka kushambuliwa, basi ujue kwamba unashambuliwa, ujue kwamba usitoke kwenye kundi. Kwa hiyo haya yote tumeyatengeneza, na bado wiki iliyobakia sasa hii ya mwisho ndio tunatengeneza zile tacticals ambazo ni muhimu sana kwa mchezo wa baskeli. Natumaini watafanya vizuri. Kubwa niseme wadau mbalimbali wa michezo Tanzania ikiwemo baskeli, muendelee kuiunga mkono timu yenu ya baskeli hii ya taifa hapa ambayo tuko mjini Babati. Kwa hiyo tuwasapoti katika namna moja ama nyingine kuhakikisha vijana wanakokwenda basi wajue kwamba nyuma yetu kuna kundi la watu milioni 60.
Na jukumu moja tu la kwenda kupeperusha bendera ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa tuko hapa kambini tumejipanga vizuri na tumejiandaa vizuri, na wachezaji wenzangu wako na morali nzuri. Kila mchezaji ambaye yuko hapa, kila mmoja akajiwekea asilimia kabisa ni 100, tutaenda kukizi na kuleta ubingwa nyumbani.